Nitagusia mada mbili, mada ya State House na mada ya Kalonzo. Mimi ningepatia Kalonzo advice hivi. Kalonzo, kama kuna kitabu unafaa kuwa unasoma ni kitabu ya wanaume katika siasa za Kenya. Mwanaume wa kwanza ni watu kama Jaramogi Odinga, watu kama Kenyatta, mtu kama RailaOdinga na mtu kama William Ruto. Bwana Kalonzo, wanaume wawili hawezi kasurvive kwa nyumba moja. Nyumba lazima iwe na mwanamume mmoja, alafu hao wengine huenda ikawa ni wanawake ama watoto. Kwa hivyo kwa nyumba ya RailaOdinga, Bwana Kalonzo hawezi kuwa mwanamume. Utabaki kuwa mwanamke kwa nyumba ya RailaOdinga unless uamue mwenyewe, ujisimamie, kama vile Bwana Ruto aliamua mwenyewe, akatoka kwa nyumba ya Uhuru Kenyatta, akaenda akajenga nyumba yake ama boma yake, akaita wafuasi kutoka Nyanza, kutoka Western, kutoka Central, wakakuja wakamsupport. Sasa Bwana Kalonzo, hii maneno si ya uoyeni patieni. Hii ni vita na mwanamume is the one that carries the day. So Bwana Kalonzo, kama unajiamini, wacha kutusumbua kwamba upatiwe, uachiwe, uachiwe. Just move out, form your party, ita Wakalenjin, ita Wakikuyu, ita Waluo, ita Waluhya, wakuamini, waone kwamba wewe ni mwanamume tosha na wakufuate na watakusupport. Otherwise hiyo maneno tuweke kando. State House renovation. Bwana Ruto, tunakujua vizuri sana. Wewe upendi Kenya, haupendi kuishi Kenya,
Anafanya biashara na Kenya.
ndio unatudanganya kwamba State House inanyesha, State House inaloa maji.
Yeye ni businessman. Hata hajafanya renovation.
Unajaribu kuleta sababu ya kuenda kuishi Germany, ya kuenda kuishi sijui London, kuenda kuishi another trip to Dubai. Na tunajua vizuri sana zile vitu ambazo unafanya Dubai.
We have been innocent.
Bwana Ruto, hatuna bilioni 1 ya kurenovate State House.
Wewe si ulinunua Martha Koome. Sasa si ulinunua Martha Koome.
Kama State House haikaliki, Bwana Ruto,
Si ulinunua Martha Koome. Sasa si urenovate tujenge kwako. Si ni kwako.
enda uishi kwa BNB, Bwana Ruto.
Mtu kama unaishi kwako, si unajenga kwako.
Kama State House hakukaliki, enda uishi BNB.
Mtu kama unaishi kwako, si unajenga kwako. Mtu kama kwako, si unajenga kwako.
Enda uishi kwa BNB, Bwana Ruto.
Mtu kama unaishi kwako, si unajenga kwako.
Wakorofi kama wewe,
Kama unaishi kwako, si unajenga kwako. Tunajenga kwako.
wakorofi kama wewe Bwana Ruto, wanaishi BNB. Akina Sister Kanyari, Malaya wanapatana BNB. Bwana Ruto, enda uishi BNB. BNB ni shilingi 1,000 kwa mwezi, hiyo ni 30,000. For the 4 years it's less than 1 million. Utakuwa umetusave sana, utakuwa tumesave a lot of money. Uishi BNB mpaka wakati ambapo tutapata rais mwingine ambaye ataishi kwa hiyo State House in the condition that it is.
Hata get out.
Asanteni sana, endelea.